Iende. Ukitaka kuingia kwingine ndio wanasema wapi tikiti? Si wanauliza wapi tikiti? Kwa hivyo ukiwa hapa utapata mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Vile tumekuja hapa utapata uponyaji katika neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa, kama una shida tutakusaidia. Kama una shida tutakusaidia. Tutakuombea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema na anapenda kila mtu. Huyo mama alibarikiwa kwa sababu alitoa kidogo alichokuwa nacho. Na Mungu akafanya nini? Kwa hivyo mimi niko mahali hapa, nataka kusaidia. Kama una shida, mimi nataka kukuombea sasa. Ndio nirudishe mkutano wapi? Eh? Mimi nataka kukuombea. Na uamini. Uamini utapata. Sisi watu ambao tukiombea watu tunawaweka, tunawalipia pesa wanaenda Nakuru. Wanaenda Nakuru huko. Hapana. Mtu mwenyewe atasema vile Mungu amefanya nini? Amemponya. Tunasaidiana na wewe. Wewe mtu wa Mungu wa msalaba. Nyinyi, mimi naona ni nyinyi hamjui nguvu za msalaba. Kabisa, nyinyi hamjui kabisa. Lakini mimi najua. Mimi najua sana. Nikikwambia tu ilifanya mimi mwenyewe nilishuhudia kwangu. Eh? Mtu aliita askari wakakuja kwangu. Mama huwa anafanya kabiashara kidogo. Na nilikuwa nimeambia mama, wewe fanya biashara kidogo, lakini usijaribu kuweka sigara kwa hii duka. Unaona? Usijaribu kuweka nini? Sigara. Hata watu wengi wanajua, usijaribu kuweka sigara kwa hii duka. Kwa sababu mimi naambia watu sigara ni mbaya. Na walikuja kwangu, mtu mwingine, mama mwingine, askari walikuwa wanatembea kushika pombe. Na mimi kitu ikaniambia saa 9 enda omba. Sasa mimi nilikuwa naomba. Mimi nasikia watu ya pombe wanakimbia, wanaingia, wanajificha kwangu, sijui nini. Huyo mama akaambia hata sigara iko hapa. Wakati aliingia tu namna hii, mama sijui alikuwa amebaki na hii karatasi nyingine, wamama wanafungianga vitu ndani. Ile polythene walikataa hii. Ilikuwa tatu. Akatafuta, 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 hakuna sigara. Akatoka na hizo. Akasema basi nimepata, wewe ndio huyu. Na hii. Anaongea na mama. Na mimi niko kwa maombi, mimi sijui. Mke wangu wako wanapambana tu huko wanaongea. Mimi sijui. Basi wakati nilimaliza maombi nikatoka nje na kofia ya msalaba. Sio hii, iko ile nyekundu hivi iko na msalaba. Brown nini? Maroon. Sasa wakati aliniona tu namna hii. Askari. Nikasema kuja kwanza tuongee, huko naongea namna gani? Huyo mama nimepata na hii vitu. Na hii vitu walikataza. Nikasema sawa, tutaongea tu. Tena akamrudishia akasema weka hii, wacha niite maskari wengine. Akaita wengine walikuwa watatu wakakuja. Basi wakati walikuja, wakakuja nje. Wanaita wapi huyo bishop? Bishop kuja. Mke wangu amesimama na hapo, mimi niko huko. Wapi huyo bishop? Mimi kukuja namna hii. Mimi nakuja na msalaba yangu, mimi ndio huyu. Askari mmoja akasema, huyu ndio ulituitia. Huyu ndio ulituitia. Nikasema mimi sina pesa, mama ita mtu ya kuku, uza kuku, patia wa pesa. Huyu mtu akasema, uze kuku tupee pesa. Akisa pikipiki tukae twende. Mzee tutaonana kesho kutoka leo. Sababu ya msalaba, wacha nikwambie. Wakati walikuwa naona tu msalaba peke, msalaba tu peke. Hata shemeji yangu hapo huko nyumbani akasema, ai, shemeji yangu, nimeshaamini kumbe nyinyi huwa mnaomba. Eh? Kwa hivyo neno la msalaba nyinyi, ukienda kanisa, ukitoka tu kwa nyumba yako unaenda kanisa, weka nini? Kwa kazi unajua kazi iko na mambo mengi, iko tofauti. Lakini Lakini ukienda kwa neno la Mungu kwa kanisa, weka nini? Utakuja jua uzuri ya msalaba na ubaya nini? Msalaba. Mimi mwenyewe nilijionea, hata shemeji yangu alisema kweli nyinyi mnaomba. Ndio naona mimi siogopi kuvaa msalaba. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tuombe pamoja na nyinyi. Na nyinyi mko na baraka kwa sababu si rahisi, hata sijawahi kukanyaka hapa. Sijawahi kabisa kwa hii kanisa hapa. Tangu iitwe Jerusalem vile mnasema, sijawahi kuingia hapa. Lakini Mungu alijua kupitia kwa mtu fulani tutakuja wapi? Yerusalemu. Na mimi naomba, nataka kuomba siku ya leo watu waingie hapo Jerusalem.
Amen.
Watu wafanye nini?
Waingie.
Lakini niliona mtu mmoja ni wa kanisa yetu wa msalaba, huwa anaambianga watu wasiingie hapa. Wakati nimekuwa hapo. Lakini vile tumekanyaka hapa, yeye ndiye atashindwa.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Yeye ndiye ataenda. Na watu watafanya nini? Watakuja. Tunataka tuombe hapa, nikija nipate watu wameingia hapa. Watu wamefanya nini? Wameingia. Na nataka Reverend tutengeneze kesha. Bishop ni rafiki yangu. Mimi tukifika kwa administration hiyo ni yake. Lakini tukifika ya kiroho huwezi kunifungia. Si ndio?
Bora tumwambie, bora tumwambie.
Bora tumwambie bishop.
Kama vile tumemwambia leo uko hapa.
Yeye bora nikiingia hapa namwambia bishop niko mahali fulani.
Ajue.
Hata atakuja. Jana nilimwambia nilisema nitakuja hapa, nilimkuta ameningoja. Hiyo ndio utaratibu wetu. Na hata nikiwa hapa najua niko nafanya kazi wapi?